Kama Mwenyezi Mungu atatujalia heri na akatupa pumzi, weekend hii utakuwa unamtambulisha Clatous Chota Chama kwa mara ya pili.
Yeah.
Kuna speciality gani kwenye kumzungumza mchezaji mwenye weight ya Triple C?
Kwanza ni jambo kubwa kwenda kumtambulisha Chama nilivyokuwa naye kule na sasa hivi nikiwa katika ni kitu exception. Sijui, yani unajua mimi tatizo langu Oscar moja, mimi sipangi kitu cha kuzungumza. Yani sijui nitazungumza nini, yani mimi inanijia pale pale. Ile atmosphere ndio inanipeleka mimi namna gani ya kumuita, namna gani ya kumtambulisha, kitu gani nifanye kwake. Kwa hiyo sijapanga chochote, lakini kitu ambacho niwaambie wanayanga na wananchi na Watanzania kupitia Wasafi. Mungu akinipa uhai na majaliwa, haijapata kutokea utambulisho ambao nimepanga yani mimi mwenyewe katika nafsi yangu kitu nilichopanga kukifanya ni kikubwa sana ambacho kitawasuuza na kuwakosha wananchi. Swala la kwamba nitafanyaje, itakuwaje, itadepend na atmosphere, namna inavyonisukuma wale watu, wananchi wale wanakusukuma wale wakati unawaita wananchi. Sasa wale wakinisukuma na mimi ndo napata hiyo nguvu ya ku. Lakini usahau tuna Pacome Zouzoua MVP 2024 2025.
Kabisa.
Yes, tuna Aziz Ki MVP 2024 2023 2024. Tuna Djigui Diarra, huyo haimbwi katika level hiyo. Lakini mimi ukinambia mchezaji ambaye ana thamani na anatupa thamani kubwa Yanga kwa sasa hivi ni Diarra. Wale defenders wote kwanza wanamuogopa. Akisema ni commanding, haombi. Kaa kwenye posti ile, hakuna beki anaweza kwenda kukaa kwenye posti nyingine. Umeona ile Yanga anavyocheza defense line yake.
Ndio.
Anaye command ni goalkeeper. Mara nyingi wanakuwaga mastopa, malibero, ana command goalkeeper. Kwangu mimi ni mchezaji muhimu sana, na kwa uspecial huu, hii inatangaza, maana hii inabidi niseme. Kwa uspecial huu wa Djigui Diarra sitamtambulisha mimi. Atatambulishwa na Perez wa Young Africans.
Ala.
Yes, tutakuwa na hii sio maana hata kesho akiamua kuiga hawana mtu anaweza kutambulisha kama yake.
Perez wa Young Africans ni nani?
Shekhe, rais wa mpira si Hersi tu au kuna rais wa klabu mwingine? Hersi Saidi atamwita. Nitamwelekeza namna ya kumwita Diarra. Djigui Diarra atamwita yeye. Hii hata Makolo akiamua kuiga kesho hawana president wa kuweza kumwita huyo shekhe. Kwa hiyo akiigiki. Yaani hizi ninazowaambia kuna mambo hayaigiki. Yaani tushamaliza hayaigiki, hata mkihangaika nani akamtambulisha? Ngungu sana anaweza kwenda skali brother. Skali. Kwa hiyo tutamwita kwa style hiyo, kwa heshima kubwa. Djigui Diarra ataitwa na president wa Yanga. Nitamwita jukwaani rais, alafu nitamwambia rais mwite mchezaji muhimu sana ambaye wa Tanzania na watu tunachukulia rais sio goalkeeper. Umeangalia ile mechi na Ujerumani ya juzi?
Yes.
Yeah.
Ile South Africa.
La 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 la.
Yeah.
Tungekula tano kabla half time.
Wolfsburg.
Kabla half time tungekuwa chakula tano, kila mtu angezima TV. Kabla half time tungekuwa chakula mkono. Tutampa thamani yake Djigui Diarra msimu huu.
Amechomoa michomo mingi sana, amechomoa michomo mingi sana. Yes.
Hatujazoea kuona ma MVP wakiwa magolikipa.
Jana na leo. Jana na leo.